Nimezoea huo unafanya overlapping movement, unaukumbatia upana wa uwanja kisha unamwacha winga aingie ndani. Lakini jana muda mwingi mwalimu alikuwa anamtaka Shomari Kapombe kufanya underlapping movements, yani sio mikimbio ya kukimbilia pembeni, badala yake anaingia ndani kuwa kama namba 10 na Mpanzu anakuja kuombea mipira kwenye haya maeneo ya chini na kwenda pembeni kisha kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo alimtengenezea mazingira ya kuwa free zaidi, na kitendo cha Kapombe kuingia ndani alikuwa anakwenda kumharass Taifu, huyu center back wa Berkane. Kwa hiyo Mpanzu akikokota mpira ana uwezo wa kuingia akiwa na room kubwa sana mpaka kwenye box. Tazama goli ambalo Simba walilifunga. Mpanzu amereceive mpira, ametembea umbali mrefu, na ni kwa sababu Taifu alikuwa under pressure, akachagua akapiga cross ambayo Mukwala alikosa, and then Mutale alikuwa amefanya movement back post, akaenda kuifikia akafunga pale pale near post. Kwa hiyo plani ya kwanza ya kumfanya Mpanzu kuwa free uwanjani ililipa jana. Credit unaweka tiki hapo kwa kocha Fadlu. Plani ya pili ni nini? Pale ambapo tunapoteza mpira, tunajua mara nyingi Berkane wanacheza kwenye 4141. Utamkuta Kamara anasimama mbele ya masenta baki wawili Taifu, lakini pia Dayo hapa kwenye hili eneo. Sasa Kamara tulikuwa tunazungumza kwamba huyu ndo mchezaji ambaye ana dictate tempo ya Berkane, anaamua wacheze vipi kwa sababu ni pasa. Sasa Simba kupoteza mpira walikuwa wanakaba kwenye 442, lakini 442 yake ilikuwa vipi? Hapa winga alikuwa ana drop anakuja hapa, lakini pia Jean Charles huwa naye ana drop. Mutale na Mukwala ndo wanaanzisha mstari wa kwanza wa ulinzi, lakini Mutale kwa jinsi ambavyo anatembea hatembei sambamba na Mukwala kwenye pressing, badala yake Mukwala ndo anatumika kama trigger ya kwenda kuwa press masenta baki wawili wa Berkane. Kisha Mutale ana drop kidogo kuwa sambamba na Kamara. Ndio maana muda mwingi sana ukiona Kamara alipo ulikuwa unamuona Mutale, kwa sababu Mutale kimo chake ni mfupi, lakini ana energy. Ndio maana muda mwingi sana Mutale alikuwa na Kamara, na ni kwa sababu Fadlu hakutaka kumpa muda wa kutosha Kamara achezee mpira, kwa sababu ukimpa mpira muda mrefu ana uwezo wa kuchagua aweke wapi pasi na mkajikuta kwenye hatari. Kwa plani ya pili ya coach Fadlu ni kwamba Kamara sihitaji kumpa uhuru, nafanya vipi wakati huo nahitaji kupress? Mukwala wewe ni pressing machine, nenda kawaharas ma center back wa Berkane, kisha wewe Mutale uta drop kidogo kuja kutembea na huyu namba 6 Kamara, una maki kweli kweli. Plani ikatiki pale pale. Kwa hiyo hapa Fadlu pia unampa nini? Unampa credit. And then tunajua Berkane wanamtegemea zaidi Osama. Mwalimu alimwambia Chamou Karaboue, huyo Osama unamuweza, naomba usimame naye, utamgonga kwenye challenge zote, kila atakapo move tembea naye. Nadhani jana Chamou Karaboue umeona kazi aliyoifanya jana.
Kabisa.
Of course, yani Osama jana umuoni uwanjani, umuoni Kamara uwanjani. So credit setup ilikuwa iko vizuri zaidi na kila kitu kilifanikiwa. Sasa kilichokuwa kinatokea ni nini? Element of surprise. Hakuna aliyetarajia kama Mutale jana angeweza kuanza mechi. Mwalimu kwa sababu Ahoua na Mutale walikuwa wanacheza zaidi kwenye half space, Mpanzu akiwa free anakuja kwenye haya maeneo. Mwalimu alikuwa anajua Mutale ni mzuri kwenye 1v1, lakini Mutale ni mzuri sana kwenye one touch football. Yaani akipokea anaachia, anafungua anaachia, creativity zake. Mwalimu alikuwa anahitaji zaidi kushambulia hizi half space, na ni kwa sababu katikati ya fullback na center back kuna nafasi, katikati ya center back na center back kuna nafasi. Kwa hiyo hii nafasi ya center back na center back Mukwala ataishambulia, lakini hii half space ya kushoto hii nahitaji Mutale muda wote uishambulie. Ndio maana jana goli alilofunga amepitia haya maeneo kwenda kuwahi back post akafunga, lakini tazama ile chance ambayo amecreate kwa Kapombe akakosa akaudumisha mpira. Pia alikuwa amepita kwenye hii half space ya upande wa kushoto akapiga cross, kwa bahati mbaya Kapombe akaenda kukosa ule mpira. Kwa upande wa Berkane, jana nadhani ishu kubwa sana ambayo ilikuwa inafanyika ni tuliona hati ya kiulinzi zaidi. Kwanza, kitu cha kwanza walihitaji ku slow tempo ya mchezo, kwa sababu Simba wanahitaji kucheza kwa kasi kweli kweli, na hususa wakiwa nyumbani. Waarabu hawawezi hayo mazingira wakiwa away. Kwa muda mwingi sana wakipata mpira walikuwa wanajaribu kupiga pasi fupi fupi, yani unaona kabisa wana slow tempo ya mchezo, wana slow, wana slow na bila mpira. Sasa shape yao ilikuwa ni 4 5 1. Unamuona Osama anabaki, Timu ikiwa imepoteza mpira anabaki anatengeneza mstari wa kwanza wa kiulinzi, lakini unamuona Riai huyu winga, lakini unamwangalia Mehiri, Rabiri, Kairi na Kamara, wote wana drop kwenye mstari wa pili, wanatengeneza mstari wa viungo watano. Kwa hiyo walikuwa wanalinda wanne, watano, mmoja, lakini bado tukiri kwamba Simba waliwapa changamoto kabla ya kupata red card, na nadhani baada ya red card dakika ya 50 kila kitu kilikwenda kubadilika, kila kitu kilienda kubadilika, yani mwelekeo wa mchezo ulienda kubadilika kwa sababu tayari mmepunguzwa, mko 10 uwanjani, kuna shimo kubwa sana. Mwalimu Fadlu akawa anamtaka Jean Charles Ahoua ku drop kuja kuungana na Ngoma kutengeneza idadi ya namba 10, namba 6 wawili. Kisha Mutale anabaki in between kama namba 10 peke yake, kitu ambacho kilikuwa kinawapa kazi nyepesi sana Berkane kuweza kuokoa, kwa sababu katikati kuna mtu alikuwa ameondoka ambaye pia ana uwezo wa kuleta madhara makubwa sana.
Okay, sawa sawa. Tumewatazama Simba jinsi walivyoingia, Hans ameelezea vizuri.